Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Uongozi wa kikosi cha klabu ya Namungo umesisitiza kuwa kile kilichofanywa na wenyeji wao nchini Angola, Clube Desportivo de Agosto, si fitna za soka bali ni uhalifu wa kupanga ambao unapaswa kukemewa kwa nguvu zote. Namungo ilirejea nchini jana usiku baada ya mchezo wao wa mtoano, hatua ya mtoano kombe la shirikisho Afrika dhidi ya De Agosto uliopaswa kupigwa juzi Jumapili kufutwa. Mchezo huo ulifutwa baada ya kuibuka mvutano mkubwa baada ya nyota watatu wa kikosi hicho pamoja na kiongozi mmoja kudaiwa wana maambukizi ya corona. Kufuatia mvutano wa mamlaka mbalimbali za nchi zote mbili kwa kushirikiana na shirikisho la soka Afrika CAF, mchezo huo ulifutwa ili kupisha uchunguzi wa sakata hilo chini ya kamati maalum ya CAF. Akizungumzia sakata hilo, ofisa habari wa Namungo Namlia amesema kuwa timu imelazimika kurejea nchini bila wachezaji wake watatu na kiongozi mmoja ambao kimsingi kutokana na sheria za mamlaka ya afya wao wataendelea kubaki mpaka pale watakapokuwa wamepona. Namnukuu, tunaendelea kusubiria maamuzi ya CAF, lakini kiukweli kitu walichokifanya wenyeji wetu sio fitna za mpira kama ambavyo watu wengi wanalichukulia, bali ni uhalifu wa kupanga ambao umeshirikisha mamlaka mbalimbali za nchi hiyo. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wataalamu wanasema kila shindaye vita huyo huitwa shujaa. Mabibo imesimama, hakuna tena unyonge. Yule mkali wa vita ya ulingoni amepewa bendera ya kuipeperusha Mabibo. Mabibo. Ni Habibu Pengo. Habibu Pengo. Eti yule jamaa si alimchapa Deo Samueli? Sasa ameletewa pengo. Francis Miyeyusho aka Chichimawe, mtoto wa Kinondoni, anakwenda kulipa madeni kwenye usiku wa kisasi pale Next Door Arena Februari 27 mwaka huu, yani 2021. Mabibo hakuna unyonge tena, ni kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida, shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 50,000 kwa VVIP. Njoo ushuhudie kisasi kinavyomalizwa. Imedhaminiwa na gazeti la Sport Extra, Plus 255 Global Radio, KB's Hotel, Peak Time, Smart Genie, DSTV pamoja na Plus TV.